So watu wangu wa nguvu, okay, hii ni part ingine tu ya kuendelesha ile video ilikuwa tunaonyeshana kidogo tu na ikakatika kidogo. So tuendelee tuna kuonaona kidogo. Yeah. Oneni tu jameni venye miti huku inapendeza. Huku ukipanda miti kunapendezanga sana. Hiyo ni miembe. Hiyo miembe ikiwa hivyo sasa inaonyeshana venye iko ready. Already iko ready. Anytime soon inatoa maua, maembe tutakula tu soon. Hii tutakuwa maembe na itazaa vizuri juu kulingana venye unaona imechangamuka hivi. Inakuja kuwa sawa. Chakula ng'ombe. Hivi mnaitanga aje kwenyu? Mnaweza tuma tu, mtu anaweza taja jina yake huko kwa comment section. Alafu watu wa Nairobi, unajua kuna watu, kuna vitu by the way watu sijuangi mnazitanga aje. Mnaonanga kuna vitu tunatokana ngana nazo sasa huku Ukambani sana sana zinaitwa mbaazi. Wakamba tunaziita zoo. Sasa ndo hizi vitu zinakuanga hivi, vitu zake ndo hizi. Yeah, sijui nilete kilosereji kidogo mtu aweze ona vizuri. So mtu yenyewe ndo hii. Sasa hizi ndo tunazitanga mbaazi ama zoo. Hizi unakula nazo mchele. Hey. Kuna shida tu ukirudia kurudia kurudia na ni mingi. Naona si imeshaanza kutoa maua, zingine zimezaa. Mengine naona kama hizi. Sijui kama unajua nimepigwa na jua ingine hapa hatari sana. Okay. Hatari mnaziona ndo hizi. Hii ni maua yake. Kuna already zenye zingine zimezaa kidogo. Labda ingine fulani hapa hivi. Na kuna vitu zingine watu wangu hapa tunazitanga maharage. Sijui kama mnazifahamu maharage. Maharage yako hapo kidogo kidogo kidogo. Tazama hapa nimechukua video ingine hapa fulani na nimetumia tu kamera ya kina selfie. Sijui kama mtaziona vizuri ama vipi. Kuna maharagwe ziko. Ila tuna kujipanga, sijui watu wa Nairobi, mtu anaweza tuma comment hapo kwa comment section, mtu mwenye anataka maharage hapo tamletea Nairobi for free. Kama wewe ni viewer wangu, kama unataka maharagwe tu unanitumia, una comment hapo kwa comment section, ulike hiyo video, nitaenda kuiupload alafu utume comment hapo, comment hapo. Ukicomment ucomment na namba yako hapo. Kama uko within Nairobi tu, within Nairobi tu pekee utapata maharagwe kidogo. Tusieta mboso, nazitanga mboso. Hizo pia unapika na mchele pia. Utajua penye utazipika hata kama si mchele pekee. Unaweza nunua mahindi yenye ni soft, udodoe, uzimix ukule ile githeri soft. Pia kuna hizo baadhi kidogo, lakini hizo sitaki ni wadanganya, zipo vizuri. Maharagwe zipo. Na kunde bado, kunde zipo kwa wingi. Hizi ni kunde. Watu wangu, hizi ni kunde. Kunde ziko kwa wingi hizi. Kama mnazitanga aje, mimi kwetu tunaziita kunde. Ni hizo kunde. So ziko kwa wingi. Hizo kwanza nabeba ngunia, sijui. Na kuna cassava. Ama mzaitangi cassava. Hizi ni cassava. Manga. Kama tunaziita manga. Hizi ni cassava. So hizi zipo pia, lakini sasa hivi juu ya mvua venye ilikuwa mingi, hizi haziwezi kuwa na taste. So zitakuwa, lakini siwadanganye ati itakuwa na taste, itakuwa tu tasteless. Manake maji ni mingi kwa ground. Yeah. Niwaambia kunde zipo kwa wingi, maharage yenye ni soft, tena ile ngumu, unajua kuna Nairobi. Hii ni soft huku shambani kidogo. Mahindi ndio imetupiga kidogo, lakini juu ya hii mvua, mvua imepungua. Sisi tunaweka fertilizer zinachukua, zinakuwa sawa, zitazaa. Maembe kuiko kwa wingi, mwembe, miembe, miembe. Jamani, Ukambani kunapendeza. Achaneni kuona wakati wa kila wakati ati Ukambani hakunyeshangi. Ama vipi watu wangu? Wakamba wanaweza waambie tu kwenye wanako wanajua kuhusu Ukambani. Ndimu iko, madimu, ndimu zipo kwa wingi.
Machungwa tu kidogo. Naona pale mchungwa haina machungwa vizuri, sijui nini imehappen. Kuna machungwa. Ndimu zipo kwa wingi. Taka miraa pia. Huku kuna mpaka miraa. Neni tu penye kunde ziko na mnanunua kunde hapo ya kushikiwa yenye hata huwezi shiba. Kunde imekuwa mingi huku. Hii ni miraa. Mnajua miraa, hii ni miraa. Hii ni miraa, hii ni miraa. Tumepanda kila kitu. Avocado ziko. Ni avocado lakini iko mbali sana. Miembe. So watu wangu wa nguvu. Niambieni niongezee nini kwa compound yangu kulingana venye mmeona climate ya huku kwetu, mniambie ni nini itaongezea kwa hii compound yetu. Niendelee tu na kujikaza kidogo. Kuna wakati nitawatembeza huku. Na naomba tena watu wangu wa nguvu hapo msubscribe.